Mambo ya ajabu yaliyompata Allan Quatermain na wenzake. Leo nitaongelea kidogo hadithi ya Allan Quatermain, simulizi za Sir H. Rider Haggard, kwenye moja ya simulizi zake zinazoeleza visa vya mwindaji wa tembo hodari Bwana Allan Quatermain. Allan Quatermain ama Makumazani ama Makumazan na msaidizi wake Msopagazi ama Umslopogaas na shoka lake Inkosi Kazi ama Inkosi Kasi, Bwana Henry Curtis na rafiki zake Sagudi Bwana Mzuri. Kwenye riwaya hii ndiyo pia lilipopatikana jina la Gagula, kibibi kilichokuwa kichawi, Kichawi Gagula, katika simulizi ya Mashimo ya Mfalme Suleiman. Vitabu hivi ni miongoni mwa vitabu ambavyo vinaonyesha au kusimulia ujasiri na ushujaa wa hali ya juu sana. Soma pia riwaya ya Machimbo ya Mfalme Suleiman na Nchi ya Wakukwana, pia waweza kuipata katika simulizi ama katika chaneli bora kabisa ya HMG. Na vitabu vyake vingine ambavyo havikuwahi kutafasiriwa kwa lugha ya Kiswahili kama vile She, Ayesa, The Virgin of the Sun na vingine vingi zaidi. Wale ambao waliwahi kusoma hadithi ya Allan Quatermain watamkumbuka sana Umslopogaas ama Umslopogaas na majigambo yake AK mikwala mizito aliyokuwa akiwatishia maadui zake. Basi tega sikio ni kumegee kidogo hadithi hii Allan Quatermain ama mambo ajabu yaliyomkuta Allan Quatermain. Baba yangu, ninazo habari nitakazokuambia, lakini siwezi kusema mbele ya watu wanyonge hawa. Maneno yangu ni baina mimi na wewe tu. Baba yangu, nitasema haya tu. Mwanamke alinihaini mauti, akalifunika jina langu kwa aibu. Ndiyo mke wangu mwenyewe, mwanamwali mwenye uso kama mwezi, alinihaini, lakini niliokoka na umauti. Ndipo nilipoponyoka katika mikono ya wale waliokuja kuniua. Nilipiga mapigo matatu tu kwa shoka langu hili Inkosikazi. Hakika baba yangu atalikumbuka, moja upande wa kuume, moja upande wa kushoto na moja mbele yangu. Hata hivyo niliwacha watu watatu wakiwa wamekufa. Kisha nilikimbia, na kama baba yangu ajuavyo, ingawa mimi ni mzee, lakini miguu yangu ni miepesi zaidi kwenda mbio kama ile hapa. Wala hapana mtu anayeweza kunigusa tena niishapo kutoka mbavuni pake. Mbele nilikimbia na mahatarisho ya umauti waliniandama nyuma, na sauti zao zilikuwa kama sauti za mbwa wanaowinda. Kutoka nyumbani kwangu nilikimbia, nikapita yule aliyenihaini alikuwa akiteka maji kisimani. Nilimpita upesi kama kivuli cha mauti, na nilipokuwa nikimpita nilimpiga dharuba moja kwa shoka langu. Tahamaki, kichwa chake kilimtoka kikaangukia kisimani. Kisha nilikimbia kaskazini. Siku baada ya siku nilisafiri. Kwa miezi mitatu nilisafiri nisipumzike, nisisimame, ila nilizidi kukimbia kwenye usahaulifu mpaka nilipoonana na safari ya yule mwindaji mweupe aliyekwisha kufa. Nami nimekuja hapa pamoja na watumishi wake, wala sikuleta kitu pamoja nami. Mimi niliye mtoto wa watu, ndiyo wa damu wa mfalme mkuu Chaka. Mimi niliye mkuu mwenyewe, jemedari katika kikosi cha Mkomabosi. Sasa mimi ni mgaagaa, mtu asiye na nyumba. Wala sikuleta kitu pamoja nami ila shoka hili langu, kwa nguvu zake ambazo niliwatawala watu. Wamewagawanya ng'ombe zangu, wamewatoa wake zangu, na watoto wangu hawautambui uso wangu tena. Hata hivyo, kwa shoka hili hili nitakata njia nyingine mpaka nifike kwenye ustawi, nimesema. Basi akalizungusha shoka lake kichwani, likalialia lilipokuwa likikata hewa. Naziri ya Umslopogaas, msikilize mjivuni akimwaga mkwala. Kwa heri na nyinyi watu weupe wengine, kwa herini, ambao makope yenu nitafumba daima karibuni hivi. Kutakapopambazuka utaleta jibu lako, kama sivyo basi mambo yatakuwa kama nilivyosema. Kisha akageuka akamtazama Umslopogaas aliyekuwa amesimama nyuma yake kama na mlinda, akasema, fungua upesi sana, haya upesi. Amri hii ilimchukiza sana yule mzee Mzulu. Kwa muda wa dakika 10 alikuwa amesimama kama kwamba anatamani kumpiga yule mjivuni. Hapo basi hakuweza kustahimili zaidi, akauweka mkono wake mrefu juu ya bega la yule mjivuni, akamvuta kwa nguvu hata kumgeuza kabisa na kumfanya mtazame usoni. Kisha aliupeleka uso wake mkali katika uso wa wenye duara ya manyoya wa yule mjivuni, akasema kwa sauti iliyonguruma, waniona? Yule mjivuni akajibu, ndio nakuona kitwana. Umslopogaas akasema, waliona hili? Akaweka Inkosikazi mbele ya macho yake, yani lile shoka.
Yule mjivuni akasema, ndiyo Kitwana, na uona mchezo wako ya nini? Umslopogaas akasema, wewe mjivuni mbwa, wewe mpayapaya, wewe mjivuni, wewe mkamato watoto wanawake, kwa mchezo huu nitavikongua viungo vyako. Ni vyema kuwa utarishi, ama sivyo ningetawanya tawanya viungo vyako chini katika majani. Yule mjivuni akautikisa mkia wake mrefu akacheka sana kwa muda mrefu, akajibu, laiti tungeweza kushindana mimi na wewe peke yetu, ningekuonyesha mambo. Akageuka akaenda zake huku anacheka. Umslopogaas akajibu na sauti yake ingali kiunguruma, usiwe na shaka, tutashindana peke yetu mimi na wewe. Utashindana uso kwa uso na Umslopogaas wa damu ya chaka wa kabila la Wazulu, mkuu wa jeshi la Mkomabosi, kama wengine wengi walivyofanya. Nao utajinamisha mbele Inkosikazi kama walivyofanya wengine. Ndiyo, cheka cheka, usiku wa kesho fisi atakuwa anacheka na huku anavunja na kuzitafuna mbavu zako. Alimpiga mkwara mzito sana kwamba shingo yake itainama mbele ya shoka lake la Inkosikazi. Kwa kuwa sasa hivi anacheka, basi kesho fisi watacheka huku akimvunja mbavu zake. Ni nini kilichotokea? Basi usikose mambo ajabu yaliyompata Allan Bwana Quatermain hapa hapa katika chaneli bora ya Heri. Kumbuka na kunyambulia kidogo zaidi.
Endelea kufuatilia makala hizi hapa hapa. Usisahau kudondosha komenti, like, share, subscribe. Asante kwa kutazama.